Itoshi. Nataka nione tunaenda kwa unenaji mara moja. Na nilisema napeana tu nafasi moja, alafu itakuwa vizuri. Nataka nione familia ya Mama Leah wasimame wote. Familia ya Mama Leah wasimame tu wote. Ehe. Kuja huku watu waone. Simama tu huku. Watoto wa Mama Leah hivi, familia nyingine hivi. Asante. Amen. Hawa ndio familia ya Mama Leah. Kwa sababu ya muda napeana kwa watoto tu mmoja aseme jambo, alafu na mzee wa ukoo, na itakuwa vizuri. In brief, kwa ufupi kabisa. Wengine sasa wakae. Mzee wa ukoo na mtoto mmoja wa Mama Leah, itakuwa vizuri kwa sababu ya time za saba. Na kuwendu gara lide keima kekara liweliza bado dakika 9 ifike saa 7. Haya, bande kwikale msakura tigale n'umwana mula wamwa kuchegura wa Leah. Makube mbwimbe. Amen.
Eneo lubwali bandu ba Nyasaye, mirembe bosi, mirembe kandi. Bwana asifiwe. Mama alikuwa kiongozi hapa na akatuongoza hii kanisa miaka 25. Tulimfanyia sherehe hapa mwaka wa 2019. Si ni kweli? Tunashukuru yote kwa Mungu. Mama ametuongoza tena kwa jamii kwa miaka 13 baada ya kupoteza baba yetu. Tutaongea mengi leo sababu ya muda. Ndio maana wamesema mtu mmoja, lakini nimeiwakilisha tu. Kesho tutakuwa na ndugu yetu mkubwa na wengine kuongea kwa sababu muda wetu hauruhusu. Si kweli? Kwa hayo machache nashukuru jamii yetu, watu wa kanisa kutua na sisi, marafiki wote ambao wametembea na sisi katika ugonjwa na hata wakati wa kumpoteza huyu mama. Mbarikiwa sana na Mungu awe nanyi. Amen.
Amen. Asante, huyo amewakilisha watoto. Acha tuone mzee wa ukoo.
Bilwazi betu ba PAG n'abandi bosi bazi kukuhanenera kumang'ana ga Mama Leah. Mirembe bosi, mirembe muno. Pole kuligotiza bwiyangu bunyingi kuligenda lya kwakabaku na kumsaya kuli mugamba Nyasaye nayanza kobe hala sikove ni ling'ana lindi da, ling'ana lya kuba nalyo mugamba kulabola nabuza nitali munyi kumusada bulamu muzizagete kukudira ndio kuli mwaka kudira lidiku lya leo. Kutula lwa maliga gatanga ndalola mwaba nubuhambani hala na kwinyi na kwitsominya nikobola ndi nanga buhambani bwenu buzizage ndio kumale maliga ga Mama Leah. Yago ndo mwami abagasi kuyitanishe mwalubisia.
Yesu asifiwe. Kutuliko family kwenda kutiko kanisa, nakuziza ku kanisa kandi garabaza kuli gari, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya time, nataka nione kanisa la Kedoli. Kanisa la Kedoli tusimame wote tu, wote tu kusimama. Kanisa la Kedoli wabe muda no. Alafu sasa Kedoli nataka na taji, mkuje na taji mweke kwa mama. Mama director, ongoza hiyo kipindi. Mbio mbio kwa haraka iwezekanavyo.
Gasizwe ambia arome liloba areke iganisa nebe ndahi. Asante kugiza omengo ya Nyasaye na mtimizie Yesu na mwana wa Nyasaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ubiti.
Nabe mama director nabe mna na viongozi vyosi na biko na bana ba mama Lea. Baji kubohela mugaya wa mama tukuteza Yesu mirembe bosi. Mirembe bosi. Mirembe cha mama. Nzisangiza mama Lea. Mama Lea ni mukere murahi. Yanyekera mukono nambola ndi. Mami, ninde na ngondeke okore nudire igasi. Mamwizomina mpaka Nyasaye aduke kumubika harayi hehe. Bwana Yesu asifiwe. Yali mukere murayi kandi yali mukere w'ubuyanzi kandi mukere w'ukukaribiza. Bwana Yesu asifiwe. Kandi nawe mukere w'ukwigiza. Bwana Yesu asifiwe. Jacobo Nyasaye ambiki harayi hehe mondele. Mbena manyingi daye ba Mungu nisiku Yehova Nyasaye mugasi.
Amen. Huyo ndio director wa Kedoli.
Wetu na wageni wote ambao mmefika kwa kuomboleza mama yetu director. Hamjambo. Kedoli hai. Haki mko nakuza ndani kuko mara no. Huyu mama kwa hii kanisa kusema kweli alifanya kazi mzuri. Tangu tulipokuwa na hii kanisa hapo chini, tumetengeneza matofali na yeye. Roofing ya hii kanisa tukiwa wakati huo na Reverend Sindani akingoja hii assembly. Hii frame ambazo mnaona hapa saa hii zilitoka kwa Mama Lea. Alituuzia mti lakini kwa a half price. Hiyo ilikuwa upendo ambao alikuwa nao kwa hii kanisa. Na sisi tumenyenyekea chini yake, tumefanya kazi na yeye mpaka dakika hii ambayo ametuacha. Ningependa kusema kwamba wale ambao wamebaki tuige mfano wa mama. Ni hayo tu, Mungu ambariki. Kwa majina naitwa Hesbon Amgune, katibu wa hii assembly.
Amen. Asante. Huyo ni katibu, nami naitwa Reverend Nixon Abukwi, pastor wa kanisa hili la Kedoli, kwa neema ya Mungu ambaye ametaka kwa wakati huu. Mama Lea tumekuwa na yeye, tumekuwa na mradi hapa ya kununua vyombo. Mama Lea alifanya kazi ya Mungu anafanya. Si Mungu atende mema. Na si jamii yake ibarikiwe. Nasema watoto wake wabarikiwe. Tufike pale kwa sababu ya muda, mukobere Zimbabwe sikira sasa mmaneku nubudi. So ninakaribisha ofisi ya wilaya. Sema amen. Wacha tukaribishe karani wetu atuelekeze kutoka pale. Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi mazuri.
Askofu waliokalia madhabahu, washiriki wa Kedoli na viongozi wa Kedoli, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hai, mbona mmenyamaza? Bwana asifiwe. Najua tumechoka, wakati mwingine tunapanga kama wanadamu, lakini Mungu ana mpango wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, mama yafaa tumpeleke nyumbani, na ni vyema ameingia kwa kanisa ambaye alihudumu. Nashukuru wale wote ambao wamekuja ili kushuhudia kule kuweko mama katika ibada hii. Sitawapoteza wakati. Kwenye madhabahu kuna pastors ambao wamekuja kushuhudia mama akileta kwenye kanisa. Ningependa tu wasimame pastors ambao tumekuja nao, kwa sababu ni wawili tu watasalimia. Alafu
Libukana lya Mama Leah mukeliza mwita ino mirembe bosi. Bwana asifiwe. Bananga kaba.
Asante. Libukana lya Mama Lea nare shujaa mucheiza mwita Yesu mlembe musi. Hai, Mwami Yesu izomye. Bwana huyu mama ni shujaa. Wakati nimekuwa hapa pastor wake amekuwa muungwana. Kwa benere anniversary y'ababene miga 100. Kuba ndaze kumusala nabo ai pastor wange namana kumbelanga mzazi kumbe yambeza kwa heri. Asante bukase bose. Bananga orenyo mwiwazi weke base.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nza chinga kumoyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni mama Suja. Anaitwa Pastor Muswali na ubiri center hii.
District Overseer, wachungaji na wapendwa, na msalimia nikisema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Reverend Douglas Mungasia, nikiwa mchungaji wa Matendo, nikiwa kwa senta ya Kedoli, na Mungu atubariki.
Na madhabahu pamoja na kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu niruhusu niseme neno moja, maneno matatu kwa neno moja.
Huyu mama amekufa kwa niaba ya jamii ya Berisi, ndio alimsimamia harusi. Wanakedoli, mnajua nilipokuwa napanga harusi siku tatu nifikia harusi yangu, sister yangu akakufa. Sasa Berisi hakukuja kwa harusi yangu. Huyu mama ndio alinivalisha maua. Dada yangu anaitwa Jane mkubwa. Huyu mama ndio alivalisha Jane maua. Ndugu yangu wa mwisho amefanya harusi juzi, tena the same same lady ambaye amelala, ndio alimvalisha maua. Usinimkere wiki une. Kwa niaba ya jamii ya Baradi tunasema pole sana. Mungu afariji jamii. Naitwa Pastor Nixon na hubiri katika wilaya ya Nakuru.
Asante, asante, asante kwa ushuhuda mwema. Wacha nikaribishe Mama District akaweza kututambulisha. Mama District, kwa sababu ya muda. Najua mama directors watashuhudia kesho, tutaongea kwa niaba yao.
Watu wetu bosi wasichana wikala na bosi bakuti kuhereka mama director witu mulugendo mujelizane mulita lya Yesu mulembe bosi mulembe jumwami.
Haya.
Director singiliza mukore ndi nziza hango wa mama Lea. Sande muno. Nyasaye ni mulayi. Lea yakora igasi mbabende miga kuli mulindio. Kwagenda na mama Lea yali mukere mutulivu naba mwindira mukune nabuza kwasekaza naye yali naye mwimbaji witu. Mundu nagoni kura agoni ndi kwatumikira Lea mbunyingi kijira kunye kwali kwamanya kwimba da. Bwana asifiwe. Nobe ni kipawa cho kuimba, tumikia hiyo kipawa. Bwana asifiwe. Maana kulinga nacho. Lea yali mulahi kwawaza Lea yaha Lea yaha Lea yaha neni na babiri. Bwana asifiwe. Lea agone mirembe Nyasaye amwereke mulugendo. Bana ba Lea bagasize libugana lyeke doli ligasizwe. Simuna mukere yali mukere mulahi lihana nakune kwihane, si ndio? Nyasaye bagase bosi azipeta kelele.
Asante kwa niaba ya ofisi wenye hawajaongea, nitakaribisha senior utoe ushuhuda na ongea kwa mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Gengera kumkono Mwami Yesu izominye. Mirembe jalea. Haleluya. Nasikia tu pia mimi niseme neno moja, secretary wa wilaya niruhusu. Nilipokuja Kedoli kuwa pastor, ndaza bujire barua. Bwana asifiwe. Nilikuja bila barua. Na nikashukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu alinijua Kedoli, lakini mama Lea alikuwa ameniona kwa matanga ya Ayumba ambaye ni shemeji yake. Na kwa hiyo matanga nikatoa sadaka na Lea akaniona. So nilipokuja Kedoli, overseer, nilikaa kwa kiti ambayo umekaa na nimeletwa bila barua. Na nimeambiwa enda uriski Kedoli. Wale wa Kedoli wanajua hiyo wakati Kedoli ilikuwa imewaka moto. So ilikuwa 50-50, aidha ukubalike ama ufanye nini? Tena overseer aliniambia tu ukikubalika utahubiri, wakikukataa wirene za yengo gara. So rwada duka hano nikakutana na mama Lea ambaye mimi simjui lakini yeye ameniona. Bwana asifiwe. Kabla kama sisahau sana Muguleni kama alikuwa amevaa hii koti hiyo siku. Akakuja akaniona kwa madhabahu akatoka nje. Mama Lea akafika akatoka nje. Mkutano ikafanyika pale. Lakini sasa mama Lea anasema mukana ndamurora kucha makanga. Niyasagara na ndeba. Ndakurora kucha makanga uturawabwa. Na mimi nikashukuru nikasema beti imeingia. Kwa sababu cha makanga dada yake ameoleka jirani yetu. Nikamwambia inzi ndurahibe anga Esteri hara. Ambora oh, angu habwa. Neema ikatosha Kedoli. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya kazi na Lea vizuri, ukijua mtu akujue mnafanya kazi vizuri. Tukamfanyia retire ambaye ilifana sana. Mama Lea alale salama. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mama, we are celebrating. Mtu ambaye alifanya kazi kama Moi kwa kanisa moja. 25 years, Moi akatawala Kenya 24 years. So nilifananisha utawala wake na wa Moi kwa sababu alifanya kazi iliyokuwa nzuri. Na kuna wimbo Mama District angesimama kila Jumapili angeimba. Amaimba Nyanzirebo Yesu wa Nyanza. Mwami wange. Nyanzirebo Yesu wa Nyanza.
Lea tunasema poleni sana kabisa, kifo ni kichungu. Kifo ni kichungu kabisa. Kama umewahi poteza mama kama mimi, unaweza kuwa unajua vile hao jamaa wanahisi. Sababu mama kupoteza ni uchungu surely. Unabaki kama wapweke, mnabaki kama watu ambao mlibaki sijui msituni wapi. Sasa hakuna mtu wa kuegemea kwake, hakuna joto tena, hakuna mtu wa kukufariji tena, hakuna speed governor. Mnabaki tu katika ulimwengu, lakini katika ulimwengu huu ninaomba kabisa mbaki na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nisome mstari mmoja, kwa maana ibada hii ilikuwa tu tuombe kanisani, mahali ambapo mama amekuwa mama director kwa miaka hiyo ambayo alimaliza. Mimi ndiye niliyemuombea akistaafu kama askofu wa wilaya hii, na ninashukuru Mungu kwa kazi ambayo mama alifanya. Amen. Biblia inasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku hiyo, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Amen. Mama amepiga vita vilivyo vizuri katika maisha ya utumishi kanisani na uongozi. Ndugu zangu, si rahisi. Vita vipo, matusi ipo, madharau ipo, maneno ipo, lakini kama Mungu alikuchagua na kukuweka, lazima tu upige vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga vita kwa nini? Kwa sababu tunajua kuna taji. Amen. Tunajua kuna nini? Kuna taji. Baada ya vita vyote kuna taji. Paulo anasema kwamba nimepiga vita, na vita ambavyo unatakana Mkristo upige ni vita vilivyo vizuri. Vita vya kulinda imani, vita vya kulinda wokovu, vita vya kulinda injili ya Kristo, vita vya kumtumikia Bwana, vita vya kutokasirika, vita vya kutokata tamaa. Ukipiga vita vizuri ushinde, mwisho wake kuna taji. Simama tuombe na wewe. Mbele nina endelea, ninazidi akutembea na maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani, unisimame anipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Baba wetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo, ilikupendeza kuchukua roho ya Mama Lea na iko mikononi mwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuko na mwili ambao tumekuwa nao mochari, tumeenda katika kanisa hili ambalo amekuwa kiongozi. Tunaomba roho ya mama ipumzike na amani. Kazi aliyoifanya Bwana, wewe ndiye unayejua. Kwa imani ya kwamba katika vita hivi umemwekea taji. Atakapofika mpe taji ambayo Jehova inatoshana na kazi yake. Umuinue Jehova katika patakatifu pako ili akae kwa amani. Amewacha watoto na jamii, tunawaombea ya kwamba Mwana Mungu utawagusa, utawainua na kuwalinda katika maisha yao. Wamewapaki mfalme kama yatima, lakini Bwana unasogea karibu nao, unawatia nguvu. Wewe ni Bwana, wafarijike katika Bwana. Mama amelala alale na amani. Kanisa la Kedoli libaki na amani, wilaya Itege libaki na amani, mmoja aliyotoka ubaki na amani. Asante Mwokozi, maana ulitenda yanayopendeza machoni pako. Kwa Yesu Mwokozi naomba, amen.
Amen. Bwana Yesu.